Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2020, siku ya Jumamosi katika kipindi cha Kwaresma. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 11 aya 45 mpaka ya 57. Karibuni tusikilize Injili ya leo. Wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Maria na kuyaona yale aliyofanya Yesu wakamwamini, lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo wakawaambia aliyoyafanya. Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza wakasema, tunafanya nini? Maana mtu huyu afanya ishara nyingi. Tukimwacha hivi watu wote watamwamini, na Warumi watakuja watatuondolea mahali petu na taifa letu. Mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu wakati ule, akawaambia, ninyi hamjui neno lolote, wala hamkufikiri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala lisiangamie taifa zima. Na neno hilo yeye hakulisema kwa nafsi yake, bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule. Alitabiri ya kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa hilo, wala si kwa ajili ya taifa hilo tu, lakini pamoja na hayo awakusanye watoto wa Mungu waliotawanyika ili wawe wamoja. Basi tangu siku ile walifanya shauri la kumuua. Kwa hiyo Yesu hakutembea tena kwa wazi katikati ya Wayahudi, bali alitoka huko akaenda mahali karibu na jangwa, mpaka mji uitwao Efraimu, akakaa huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, na wengi wakakwea toka mashambani kwenda Yerusalemu kabla ya Pasaka ili wajitakase. Basi wao wakamtafuta Yesu, wakasemezana hali wamesimama hekaluni, mwaonaje? Haji kabisa sikukuu hii. Na wakuu wa makuhani na Mafarisayo walikuwa wametoa amri ya kwamba mtu akimjua alipo alete habari ili wapate kumkamata. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, katika Injili ya leo tumesikia wakuu wa makuhani wakipanga mipango ni kwa jinsi gani wataweza kumdhibiti Bwana wetu Yesu Kristo ili watu wa taifa hilo wasiendelee kumwamini, kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo amekuwa akifanya ishara nyingi ambapo watu wengi wamekuwa wakimwamini yeye kuliko hao wakuu wa makuhani na Mafarisayo. Ndipo anapotokea mmoja wa makuhani aliyeitwa Kayafa na kusema, kwa usalama wa taifa ni bora mmoja afe kuliko taifa zima liteketee. Hofu kubwa ya makuhani ilikuwa ni kwamba watu wote watamwamini Yesu, ambapo Mafarisayo walikuwa na hofu ya kwamba Yesu ataanza kuwaingilia katika mambo yao ya kiserikali, na Masadukayo hofu yao ilikuwa ni kupoteza nafasi zao za kikuhani. Ilikuwa ni kweli kwamba Bwana wetu Yesu Kristo afe ili kuokoa taifa, lakini sio kama alivyomaanisha Kayafa. Wapendwa katika Kristo, Yesu ilibidi afe kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya wokovu wa watu wa Mungu wa ulimwengu mzima, na sio Yesu afe ili madaraka ya wengine yaweze kusalimika, bali kwa ajili ya wokovu wa watu wote duniani. Na Bwana wetu Yesu Kristo alikubali kufa kwa ajili ya wokovu wetu sisi wanadamu. Na sisi leo tujiulize, je, tupo tayari kufa kwa ajili ya wenzetu? Kufa kwetu sisi ni pamoja na kujinyima kwa ajili ya wenzetu wenye shida mbalimbali. Kwa namna ya pekee katika kipindi hiki cha Kwaresma tunaalikwa kujinyima kwa ajili ya wenzetu wenye shida mbalimbali. Maana yake tunaalikwa kujinyima, kusali na kufunga. Na mfungo wa kweli ni pale mtu anapojinyima kitu fulani na kile anachojinyima huwasaidia wenye shida mbalimbali, na sio kulimbikiza mpaka mwisho wa mfungo. Kwa mfano, kama mtu amefunga kupata chakula cha mchana, basi mfungo wa kweli Ni pale atakapochukua kile chakula na kuwapelekea wahitaji. Lakini akisema kwamba aweke alafu atakula jioni, basi huo utakuwa sio mfungo, bali atakuwa amebana bajeti au amebadilisha ratiba ya kula. Wapendwa katika Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo ilimpasa afe kwa ajili ya ukombozi wetu ili aweze kutimiza mapenzi ya Mungu Baba. Na hivyo ni mwaliko kwetu sisi sote kuwa na moyo wa majitoleo na kujinyima kwa ajili ya wenzetu. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Emmanuel Peter Miovela wa Jimbo Katoliki la Iringa. Ninasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho, Jimbo Kuu Katoliki la Songea, mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa pili katika masomo ya teolojia. Tumsifu Yesu Kristo.